Wa pili wanaendelea, wafungue pia na upande wa pili. Na changamoto ambayo wanaisema ni kwamba kwa kuwa mvua zinanyesha maeneo mbalimbali na Dar es Salaam, kwa changamoto imekuwa ni pia upatikanaji, yani hata uchelewaji huu unategemea na upatikanaji wa vifaa vya kufanyia kazi kwa maana materials. Mnaona hayo mawe tunakotoa mawe hakuingiliki, hatuwezi kufanya blasting, lakini wenzetu nimeambiwa wametusaidia sana, wenzetu wa Twiga Cement Wazo wametusaidia na wenzetu ambako wameweza kupata wenzetu kwa magereza. Kwa changamoto kubwa ni hiyo, tukipata mawe kwa uharaka tutakamilisha hiyo kazi. Sasa itegemea na hali ya hewa, kama itakuwa nzuri basi nadhani wenzetu watakamilisha hilo haraka. Lakini swala la pili kwa wenzetu wa TANROADS Dar es Salaam na makao makuu, mtuangalizie kwamba haya maji madaraja yetu yote yako intact, yani hayajaharibika. Kwa hiyo maji yameziba kwenye midomo ya madaraja, halafu yametoka nje na kuharibu yale maingilio ya barabara kwenda kwenye madaraja. Manake nini? Manake ni kwamba huko upstream, yani huko maji yanakotoka yanakuja na magogo, yanakuja na maudongo, yanakuja na mauchafu, yanaziba kwenye madaraja, alafu maji yanatoka. Kwa hiyo kuna haja ya kuangalia kama midomo yetu inatosha, waweze kuipanua. Lakini muhimu sasa hapa, hata kama itatosha, kama bado shughuli za kibinadamu zitaendelea kufanyika huku juu, tukatupa taka ngumu, mawe, magogo, tukafanya kazi karibu na yale mapito ya maji na kupitisha maji kutoka kwenye mikondo yake kwenda nje, changamoto hii hataepukana nayo. Kwa hiyo nadhani wanaohusika na hasa wananchi, tuna kila sababu ya kujaribu kuangalia hatufanyi shughuli za kibinadamu kwenye mito, hatujengi kwenye mikondo ya maji, kwa sababu ukishajenga unautoa mto kwenye njia yake, unatoka nje. Kwa hiyo hautaenda kwenye daraja, utakwenda kukata barabara, ambayo ni changamoto moja kubwa sana. Kwa hiyo tunachoweza kusema hapa, kwa nadhani kwa wenzetu, Mheshimiwa DC amelisema, nadhani hilo ziko mamlaka ambazo nadhani kuna haja, vinginevyo tutaendelea kutokuwa na miundombinu ambayo inafanya kazi mwaka wote kama tutaendelea kutokuwa na mipango mizuri ama wananchi kufanya shughuli za kijamii karibu na mito. Pia tumepita asubuhi, tumepita daraja la Jangwani, lina mpango mkubwa ambao najua walishalielezea, lakini pale tulikuwa tunaangalia tu kwamba taratibu kwamba lazima tuwe tunalifungua pale ambapo linaziba. Nadhani tumeona sasa hivi linapitika. Kwa hiyo kwa hapa TANROADS, muhakikishe kwamba mnafungua njia zote mbili kwa haraka iwezekanavyo. Pili, muhakikishe kwamba mnakuja na mpango wa muda mrefu wa kutengenezea njia sahihi maji, kwa maana ya kufanya river training downstream na upstream. Lakini pia huku ambako kote tunaona kumekuwa weekend, yani kama huku tuliko mnakutengeneza kurudi katika hali ambayo hakutakuwa chanzo cha kubomoa daraja. Tunamshukuru Mungu kwamba daraja limekuwa vizuri, lingekuwa limebomoka, shughuli ingekuwa ni nzito sana. Lakini kama nilivyosema, muangalie design ya daraja kama je litatosheleza kama maji, kwa sababu kumekuwa na tatizo hili la tabia nchi. Kwa hiyo kuna uwezekano maji yakaendelea kuja mengi ambayo yatakuwa yanatoa changamoto. Kwa hiyo nadhani muwe na mipango hiyo ya muda mrefu kuangalia kama je daraja hilo linatosheleza. Kama litoshelezi, basi mjenge, badala ya kuwa na makarabati mjenge daraja, ama kama si makarabati basi mtafute namna nyingine ambayo mtaweka protection, kingo sahihi ambazo maji tena hatakuja kukata huku. Lakini mwisho ni kuendelea kuhakikisha kwamba tunarudisha ama tunarejesha sasa usafiri kama kawaida. Na mimi niseme wale wenzetu wa kandarasi pia tuna haja ya kuwashukuru kwa sababu emergency wamekuwa tayari na wamefanya kazi, wamerejesha mawasiliano. Kwa hiyo pia tuwashukuru kwa utayari wao huo, kwa sababu najua walikuwa na kazi zingine, lakini baada ya kutokea hii dharura wamekubali kuja kufanya kazi. Na mwisho niseme muendelee kufanya kazi usiku na mchana ili kuhakikisha kwamba shughuli zinarudi. Nimpongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa ushirikiano mkubwa sana ambao wameutoa kwa watu wetu wa TANROADS mkoa, TANROADS makao makuu, kwa sababu wamekuwa nao bega kwa bega. Najua wasingeweza kulala kwa sababu walioathirika ni watu wao.
Kwa hiyo mwisho ni shukuru taasisi zote ambazo kwa namna moja ama nyingine zimeendelea kuwa nasi. Sasa ambalo sasa nitatoa tahadhari kwa sababu mvua zinaendelea. TANROADS mkoa pia, wakati mvua inanyesha ama kama mnapita, muendelee kukagua hasa maeneo ya madaraja. Na mnapoona kuna changamoto yote inatokea, ili kuokoa maisha ya vyombo na maisha ya watu, muwe haraka kutoa alama za kwamba hapa aidha hapapitiki ama pana hatari, ili watu waende kwa tahadhari. Sasa nyinyi ndio mnaoweza kujua kwamba hapa.
He, mbona mbio mbio Bakipeto kuliko na kigiza hiki? Ona umetaka kuniangusha. Utakuja kunivunja miguu mwenzangu.
Samahani Bimdasha. Unajua nilikuwa naangalia mashindano ya kombe la mchangani. Sasa nikakumbuka mke wangu atakuwa amesinzia pale kwenye kiti. Si unajua mjamzito yule?
Kwa hiyo nawahi ukamwekea chakula au?
Hapana. Nataka nikamshushie neti kwa ajili ya kumkinga na mbu anezao malaria.
Ama kweli mahaba ni uwe. Ha. Napenda sana wanaume wakishirikiana na wake zao kutokomeza malaria. Hakikisha kwamba mke wako anatumia chandarua chenye dawa kila siku, maana malaria ni hatari zaidi kwa wajawazito.
Ni kweli Bimdasha. Unafikiri nani anataka kupoteza familia yake kizembe?
Wahi baba, wahi, wahi.
Haya, kweli.
Haya, wahi.
Haya.
Jamani. Ama kweli somo limewaingia wengi. Yaani mpaka ameacha kwenda kuangalia mpira.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.